Mambo mengi ambayo huwa tunafanya, it's directly proportional. Wale walisoma hiyo, ũndũ wothe twĩkaga ũkoragwo ũgiritanĩtio na ũũgĩ. Whatever you do in your house, chochote ambacho unafanya kwa nyumba yako, it is almost ile hekima Mungu amekupa. And the difference between nyumba yangu na yako ni kwa sababu kuna hekima Mungu amenipa ambayo inanifanya ku make decisions ambazo wewe hawezi make. Kuna wengi hapa, sio kwa sababu Mungu hajakubariki haujaendelea. Some of the things ambazo zimefanya usiendelee ni kwamba hauna hekima ya kutenda jambo fulani. Bwana Yesu asifiwe. And God has been teaching me about wisdom, having wisdom. And wisdom huwa inapewa na Mungu. Mungu ndo anapeana nini? Hekima. Bwana Yesu asifiwe. It is only from God you can receive wisdom. And there are three elements, mambo matatu ambayo inafanya binadamu kufaulu katika maisha. Number one is wisdom, ambayo tutanena siku ya leo. Number two is understanding. Tell your neighbor understanding. Alafu sasa wewe utajua venye utamuexplainia understanding kusema nini. In Kikuyu, nekore, and the third one, let me say the third one is knowledge. Knowledge. Let me say it in Kikuyu, Kiswahili sijui nitaisema aje. Nĩ kũrĩ ũũgĩ, ũmenyi na ũmenyo. Ũmenyi na ũmenyo nĩ maũndũ maigana? Kana ũtaũku, let me call it ũtaũku. Nĩ kũrĩ ũũgĩ, ũmenyi kana ũmenyo na ũtaũku. Ũtaũku. Ũtaũku is understanding. And many people, watu wengi, wakati tunapata watu wanagorofana, waendelei, and they are fighting a lot, kwĩna tũbara tũingĩ, it is because people don't have very little understanding. Andũ aingĩ matirĩ ũtaũku wa maũndũ. Bwana Yesu asifiwe. The difference between you na daktari, the difference between wewe na daktari na mwalimu Mwangi haria, it is because wengi wetu they don't have understanding. Matirĩ na ũtaũku ũrĩa Mwangi ena ũtaũku wa kũruta mwana arute ũrimũ thĩinĩ wake. Bwana Yesu asifiwe. And for you to excel in life, lazima hayo mambo matatu yawe katika maisha yako. Umenyi, that is knowledge. And knowledge inapatikana kwa masomo, inapatikana kwa watu wakiongea, nikinena unashika kitu inakusaidia, inapatikana TikTok, una learn kitu fulani. Knowledge ni kutoka kwa mtu mmoja hadi mwingine. Kwa vitabu, we get knowledge from other people, from other sources. Understanding, it is given by God. And wisdom is given by God. Bwana Yesu asifiwe. So next time I'll talk about understanding and right knowledge. But today nitaongea about wisdom. Wisdom. Biblia inasema wasio na hekima waombe Mungu hekima, naye atawapa kwa ujazo. Every one of us a measure of wisdom. Nĩ kuuga atĩ mũndũ ndaiganagia ũũgĩ. And any time unaweza omba Mungu akujalie hekima ya kutenda mambo. Bwana Yesu asifiwe. And I'll talk about 5 ways tunaweza omba Mungu atupe hekima katika maisha yetu. And out of it utapata kwamba watu wengi hawajaweza kuendelea katika maisha kwa sababu hawana hekima kwa njia hizo zote tano. Bwana Yesu asifiwe. Second Chronicles chapter 1 ambayo tumesomewa, Solomon kama mfalme aliulizwa na Mungu, ungetaka nikupe jambo lipi? So uliza neighbor, ungeulizwa ungesema upewe nini? Alafu akujibu angesema nini? No mwire ucokerie. Ndorie Veronica. Ha? Ungesema nini? Mama Jesse amesema nini? Pesa. Ai! Wale wamesema pesa mkono juu. Watu wa pesa mkono juu. Tuko wengi. Especially hapa nyuma watu wengi ni wa pesa. Au wengine mumesema nini? Eh? Wisdom. Mwinama.
Like, are you people serious? Mungeomba wisdom? Leo niseme Mungu ameniongelesha na amesema nikuje niwaambie kila mtu kile ambacho utaitisha utapewa leo. Ni wangapi wangesema wisdom? Ai, ungeanza na wisdom kwa list yako hapo juu. Na mumeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa pesa ni wengi, ndo wengi, si ndio? Watu wa amani wako tu, si ndio? Kuna wale wanaomba amani, kuna wale wanaomba pesa, kuna wale wanaomba hiyo yote. But you can imagine this son of David alisema angetaka hekima. Bwana Yesu asifiwe. Why would a king pray for wisdom? Kwa nini mfalme aombe hekima? Na Mungu in fact ni kama test, kwa sababu Mungu anamwambia na umeomba kitu cha maana. Kwa sababu expectation yake Mungu anasema ungeomba utajiri, ungeomba kuishi maisha marefu, ungeomba kukalia watu kama mfalme, authority and power, but umeomba kitu cha maana. And because umeitisha hekima, umeomba hekima, hata utajiri nitakupatia. Bwana Yesu asifiwe. Because God knows without wisdom, ona ũngĩkorwo wĩ mũtongu ũhana o kĩrimũ, na gũtirĩ ũndũ mũũru kana mũritũ ta kwĩhokerwo ũtonga wĩ mũkĩgu. What am I saying in Swahili? Hakuna kitu nzito na mbaya kama mtu tajiri mjinga, haezi jisaidia. Bwana Yesu asifiwe. It tells you the foundation ya jambo lote katika dunia, it is wisdom. Bwana Yesu asifiwe. Number one, wisdom. One of the things you need to ask God, tuombe Mungu atupe, it is what we call wisdom of timings. Hekima ya kujua na kutambua majira. Hekima ya kutambua majira. Get to know the timings. When to do something, when to ask for something, when to always do things. Wisdom to kutambua majira. To the young people in the house, ni vizuri waambie Bwana akupe hekima ya kutambua majira ya ujana wako. Ni vizuri kujua kwamba you never be 18 forever. Ni vizuri kujua you never be 50 forever. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati utatambua majira, you'll be able to do things at the right time. Bwana Yesu asifiwe. Doing things, right things at the right time. Bwana Yesu asifiwe. Some of us tumefail kwa sababu kuna mambo mengi ambayo tulifanya right things but at the wrong time. Amen. Mundu wahikire na miaka 17 guoko iguru? 18, 19. Rĩu nĩ ngũria mũthee wamũhikire na mĩaka igana? Ũcio ũmũnyikarĩtie ahikire na cigana? 18. Amen. Na watu wa 18, 19 ni wengi sana hapa. Ni venye tu sitaki kuuliza 15. Tunaweza pata mmoja au wawili. Amen. But today wameolewa 20 years, 13 years, 30 years. But huyo mtu anaweza kuambia kama angerudishwa miaka 18, angeolewa at 25. Akorwo agimagima. There are the regrets na mambo. Kuna wengi walipata watoto at 16 years. And today it was the right thing. Kupata mtoto is a good thing. But at the wrong time. Ilikucost masomo, haukusoma. Ilikucost ukaolewa mapema, today you have regrets. Ulianza maisha ya kubebana na mizigo ya maisha at 18. 18 bado umeweza kufikiria mzee na watoto. It was a good thing but at the wrong time. Bwana Yesu asifiwe. So you find kuna mambo today you regret you could have done. Kuna mambo ambayo ungeafikia wakati huo, but because of a decision that was maybe right but at the wrong time, kuna mambo una regret siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. And even the young people here, jana nilikuwa na all the classmates ambao tulikuwa tunasoma na wao high school. We met, wengine wao tulipatana after high school 25 years ago. Walikuja kwangu jana, Lea akiwa mmoja. Bwana Yesu asifiwe. So those people kutoka 1999, because Lea alimaliza same school 1999 mpaka 2002, walikuja kwangu wengi. Sasa wengine unawaangalia wanasema To date, I wish those 25 years inaweza rudishwa, ningekuwa nilijua 25 years, nimejua kumbe nilikuwa mwerevu. Kumbe nilikuwa hivi. Lakini anasema kwa sababu shule yetu ilikuwa karibu na mahali tulikuwa tunaita etagwo atĩa harĩa hacang'a? Tiga macani gũkũ kĩandaka. Karore na casino. Yes, I was looking for casino. Kulikuwa na area ilikuwa inaitwa Casino Chang'aa. Wengine wanasema maisha yao iliharibika wakati aliambiwa taste glass of chang'aa. Hiyo ilikuwa maisha yake, iliishia hapo story yake. Masomo hakumaliza and all that. Just because you messed the timings, wakati Mungu alikupea nafasi ya kusoma. Today we regret. Unaangalia akili yako, unaona ungekuwa daktari. And today that's why some of you, hawa wazazi wengi wako hapa, wanaforce watoto wao kuwa daktari kwa sababu it's a missed opportunity. Anataka uwe daktari kwa sababu yeye alikuwa nini? Kwa akili bado yeye ni daktari. No tondu ndarĩkirie mathomo no endaga ndagĩtarĩ gwake rĩ, anasumbua mtoto wake anataka kuwa engineer but anataka awe nini? So unapata watoto, the young people wanasumbuana na wazazi. Unasikia mwanarika anasema my parents do not understand me. Wanataka nifanye medicine, no because I love medicine, but because mama yangu alikuwa anataka kuwa nurse. So anataka msichana wake awe nurse, areherie kuria ahikire, atatuikite ke. So utapata mtoto atamaliza shule, after amefanya nursing, amekuletea makaratasi anakuambia sasa nimerudi kufanya nini? Engineering yangu. Lost opportunities. Amen. So we need the wisdom to do the right things at the right time. Wĩrage Ngai, may I never lose an opportunity. Ile wakati ninatakiwa kujenga. Bwana Yesu asifiwe. Some of us tunajenga uzeeni wakati watoto walitoka nyumbani. Wrong timings. Wewe saizi ndio unachukua loan, watoto wako high school, ndio ujenge wakati watoto wanatoka nyumbani. You find by the time unamaliza nyumba, watoto wametoka kwa nyumba. So uko na 5 bedroom, lakini unaajiri msichana wa kazi kuosha nyumba ambayo watoto wafanye nini? Hawalali. Wrong timings. Tuambie Bwana, in our times. No wonder Daudi alikuwa anaomba, anaambia Bwana, in my time. Mwathani ndathima ihinda rĩrĩkũ? In my generation. May I serve you in my generation. Why? Because alikuwa anajua katika ujana wake angeweza kuhudumia watu wa Mungu na angeweza kuserve Mungu kwa wakati huo. May God bless us in our timings. Ndukanaheo nyũmba ũkũrũ-inĩ. Ĩthambagio tairo ũtathambirie. Mwathani agocwo. Tera ũcio mwĩre ere Ngai amũrathime thaa ici. Bwana Yesu asifiwe. I love it when I see Guka there, my father there. Anaendesha gari even now katika uzee wake. Do you know how many wazazi wananunuliwa gari za kuwapeleka clinic? Mawatu ile oete gari no ũkũrũ-inĩ ya gũgũtwara kĩ? Kiriniki. Ugage wĩ ngari no ndũrĩ watwara mũtũrĩre waku. Driver ameajiliwa akupeleke nini? Clinic. Kama Mungu ako na gari yako, akupatie katika ujana wako. Bwana Yesu asifiwe. The wisdom of timings. Getting to know this is my time. I need God to do this. And even for you, do the right thing. Ambia Mungu, nipe hekima ya kujua yale ambayo nahitaji kufanya at 18, at 20, at 30, at my 50. Bwana Yesu asifiwe. Saizi at 50, it's your time to bless your children. Sio kucomplain. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ile story watu wanasema ati binadamu aliomba miaka ambayo iliongezewa sijui ya fuda ya kubeba mizigo sijui na waka timing za ati ũkũrũ-inĩ ĩkoragwo mĩaka ya ngui ya gũkũga. Mshaisikia hiyo story? That after 50 inakuanga ile miaka ilikuwa ya dogi ndo tuliongezewa. Where you find all the parents are making noise, wazazi tu ni kelele, kulaani wazazi, watoto. Ũtũraga ũnegenaga mĩaka ya 50 kwambata. Ndiroragwo, mationaga ta ndĩ mũndũ. Rarara. Bwana Yesu asifiwe. May it be a time to bless your children. Sio wakati wa kucomplain. Bwana Yesu asifiwe. Wisdom number 2, it is wisdom for relationships. Mungu nipe hekima ya kujua marafiki wangu. Because most of us hatujui marafiki wetu. We have so many people ambao wametuzingira, lakini sio wote marafiki. Kuna marafiki ambao wanaweza kupeleka mahali na kuria gũgũcokia na thutha. Mwathani agocwo. Wisdom to know who can you stand with and who you can trust in your life.
Some of us, maono yetu ilimalizwa na watu ambao ulienda ukaambia maono yako, watu ambao ulishare na wao, watu ambao uliambia mambo zako. Bwana Yesu asifiwe. Aingĩ tũtũragĩirwo cioneki nĩ arata arĩa tũtwaranaga nao. Bwana Yesu asifiwe. You know, I give sio testimony because you hata siwezi ita ikiwa testimony. I had a friend ambaye tulikuwa tunaomba na yeye sana. And we used to live in Uthiru na yeye. So every time tuko na shida ya pesa, mimi nikimwambia ni Mungu amenionekania anakasirika. Yet tulikuwa tumejifunga Mungu atufungulie njia. Wazee wetu wakianza kuleta mushikiri, eh? Kona ũndũ ũcio nĩ ũramũkeni tondũ wake nĩ aranyua. Rĩu ndamwĩra ona niĩ nĩndĩrerirwo ndirĩ mũtwe mwega rĩ, ninaona hiyo kitu inafurahisha sana. I realized she wanted us to thrive within the same problem. Kwa sababu tukithrive in the same problem, tutaishi kuombeana na kuiguanĩra tha na gũteitha. Bwana Yesu asifiwe. And I realized kuna marafiki ambao wanafurahi wakati uko na shida, kwa sababu hata wao shida ni the same. Kila wakati mnakaa maisha ya kuhurumia. Na rĩrĩa ndamenyire, niliomba Mungu aniondolee kwa maisha yangu. And the moment I realized nimeanza kuendelea vizuri, the moment nilianza kujua kumbe hanipendi, akaanza kunichukia, akaanza kunisengenya. Hata sio pesa wamepata, ni watu wao wako Amerika wamewasaidia. And I'm asking, kwa nini basi tulikuwa tunaenda mlima kuomba na yeye? Si alikuwa tunaenda tu kuomba ndo Mungu anionekanie? Kwa nini sasa imekuwa ni shida kwake? I realized there are friends who love wakati mna thrive at the same. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri kuambia Bwana, nipe hekima ya kutambua mtu ambaye anaweza lia pamoja nami, mtu ambaye anaweza furahia baraka zangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye anaweza beba mizigo ya kwangu. How many of us? And wakati tuko katika shida, you can tell the kind of friends. People you who can stand with you. Watu ambao wanaweza simama nawe, wapigane vita za kwako za kiroho, anaweza beba mizigo za nyumba yako. Wisdom for relationships. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wakati nimekuwa mgonjwa, I could tell my friends. So many friends. Kuna mtu tu alinipigia nikamwambia niko hospitali. Akaniambia, ni ũndũ ngwendaga ũndeithie. Like nilikuwa nataka kukupigia, kuna kitu nataka unisaidie. Nikamwambia niko hospitali. Akasema, ah, pole, tutaongea baadaye. Hata leo hajainipigia. Hajai? And probability is high. Nini alikuwa anataka? Pesa. Lakini aliona yangu haitatoka haraka. Bwana Yesu asifiwe. So can I count that person as a friend? No. No. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengi sana wamekuja kwa nyumba, kuna wengi wamekuja hospitali, and all those people you could tell this person is there for you whether you have it or not. Na kuna wale wameongojea nitokelezee. Utapatana naye kwa barabara kwambie Kai, ni urahonire mana turakuhoyagira, but I can tell hiyo ni uongo. Bwana Yesu asifiwe. You can tell those people who can stand with you even when you're in crisis. Bwana Yesu asifiwe. So we need to know the wisdom, kujua kwamba ni nani rafiki yangu. Hekima katika biashara. Ni wengi ambao katika biashara kuna watu ambao hawafurahii wakati unaendelea vizuri. Wisdom for relationships. Hata wale ambao wako katika miaka rika, please let us have wisdom to know who is my friend na nani anaweza nielekeza katika njia nzuri. Number 3, wisdom of speech. Ũũgĩ wa kwaria. Tera ũcio ũngĩ ũũgĩ wa kwaria. There are so many of us ambao wameua ndoto zao na midomo yao. Kuna wengi ambao wamejiexpose sana katika maisha kwa sababu ya maneno ya vinywa vyao. Wengi sana. Many of us. And some of us, ndoto zetu, they were exposed to the wrong people because of just a word. Number 2, nĩnjĩraga mheshimiwa na arata ake. One way kumenya kĩrimũ, one way kujua mtu ambaye ni mjinga. Haunidi kuona venye anafanya mambo, ongojea venye ataongea. Gatagatĩ ka mĩario mĩingĩ gũtiagaga ũrimũ. Mama, mama. Ũrimũ. You find mzee wa nyumba amepiga kelele, watoto wamemwangalia, lakini maneno yenye yote amenena, haki watoto wanaona ujinga.
Wako na ũrimũ. Mothers in the house, you speak so many words in that watoto wako wanaona ujinga katika maongeo ya nani? Bwana Yesu asifiwe. Amen. In the abundance, when there are so many words, wakati tunaongea, hekima yetu is tested, our wisdom is tested katikati ya maneno mengi. Nĩ wega kwĩra Ngai akuhe ũũgĩ wa kwaria. Mwathani agocwo. One of the things ninaombaga kama mchungaji, hata sio revelation ya neno la Mungu, it is wisdom to speak. Because not once or twice wachungaji au viongozi wamejidhihirisha kama watu wajinga kwa maongeo yao. Bwana Yesu asifiwe. That every time you're in the house, whether wewe ndio mzee wa nyumba yako, ambia Bwana akupe hekima ya maneno ya kinywa chako. Ndukanarie mutumia na ciana cione kĩrimũ thĩinĩ wa nyũmba. Bwana Yesu asifiwe. Mama wa nyumba, omba hekima. Kuna watu ambao katika hekima ya maongeo wamepata kazi na hawajasoma. Mũndũ ũcio arũgamire mbere ya andũ akĩaria and he spoke out and people are like, that is a wise person. Hata hawakumuuliza makaratasi. Nimeona mũndũ ũcio ni mũũgĩ. Bwana Yesu asifiwe. Tell your neighbor, aria na ũũgĩ. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wisdom of speech. Ũũgĩ wa kwaria. There are so many of us you've lost opportunity. Kwa interview ambayo ulienda, watu wakaona makaratasi yako iko sawa, lakini your presentation waliona ujinga mingi sana. Wakasema hata kama uko na degree, akili mama ndũrĩ hakiri. Out of just a word you said. Bwana Yesu asifiwe. And no wonder when you're going to the interviews, always find someone to coach you. Mtu ambaye anaweza kusaidia young people in the house on how to speak. Ukienda embassy, especially in America, embassy, they test how you present yourself and how you speak it out. Anaweza kuangalia tu uko na kila document, but atakuuliza tu jina. Uanze kusema njĩtagwo Waithera, wa mbarĩ ya ng'ania, wake, like angalia one huyu mtu sio mtu anaweza trustiwa kwenda wapi. Ũrimũ wake nĩ wĩikare o kũ? O gũkũ. Words, maneno ya kinywa chako. Bwana Yesu asifiwe. So many people wameua biashara zao hapa out of your words. They are either arrogant, customer akikuja, sema customer, unataka nini? Kwani uko na pesa enough? Uko umejipanga? You know there are so many people ambao wameua customers, wameua biashara out of their mdomo. Bwana Yesu asifiwe. In the abundance of the heart, kĩrĩkanĩro kiugaga, out of the abundance of the heart speaketh the mouth. Ũriku wa ngoro yaku no ũmenye kanu ngoro yaku na ũrĩa waragia. Bitter people, watu ambao wako na machukizo kwa mioyo yao, unawajuanga na nini? Na mdomo. Watu ambao wako na machuki, watu ambao wana hate, unasikia mtu anasema na ninasipendi mtu fulani, it tells you hivyo ndo roho yao iko. Bwana Yesu asifiwe. So we need the wisdom to speak out. We need kuambia Bwana, nipe hekima ya kunena. Wale wako kwa biashara, mdomo yako inaweza kuletea customer au mfanye nini? Ya kupoteza customer. Bwana Yesu asifiwe. We need to pray for wisdom of speech. Number 4, tuko number wisdom to use the right energy. Right energy, let me say it in Kikuyu then explain. Kũgĩa na rĩrĩ, hinya wa gwĩka maũndũ marĩa magĩrĩire. Using the right energy for the right reason or for the right things. Kuna wengi ambao tumefanya kazi bure. You have used a lot of energy kufanya jambo fulani, lakini it's in vain. Kuna neno ambalo nilipewa wakati nilikuwa mgonjwa. In Micah chapter 7 verse 7. In the beginning inasema mimi ni mtu ambaye nimeona jambo ambalo sio nzuri. I've not seen, but mwandishi anasema it is like someone, mtu ambaye amepanda mizabibu, lakini wakati anakuja kuvuna anapata watu wamevuna, imevunwa, kile ambacho anapata in Kikuyu say nĩ ta kĩrĩyũ, nĩ ta kũhũra kĩ, like you have labored in vain. You have done things but you cannot use energy, but there is no reward.
Is no reward. Nĩ ta gũthiĩ kũrĩma bara. You use a lot of energy, but hakuna kitu utapata. Watu tu watakanyaga. Some of us, we need to tell God, may I use the right energy for the right reason. Bara imwe tũrũaga, it is in vain. You use a lot of energy kupigana vita zingine hazita add value kwa life yako. Ukarũgama ũkarumana TikTok. How many people know watu ambao wanatukana na TikTok na hakuna kitu wana change? In fact, the more unatukanana, the more watu wanakutukana, the more unakasirika, the more unapata stress. No wonder tunasikia depression iko wapi? Iko juu. Bwana Yesu asifiwe. Uko na energy ya kudharau your brother ambaye alikunywa chupa yako ya maziwa mala wakati ulituweka ng'ombe yanyu yaciara na nĩ mĩaka 20 na no ũtũire ũrakarĩte. Bwana Yesu asifiwe. Sijui your brother alisema nini, sijui mamako alisema nini. You are using a lot of energy to hate. Umetumia energy mingi kudharau mtu, yet hata wewe mwenyewe haujisaidii. Bwana Yesu asifiwe. Having the right energy, wisdom to use your energy for the right reason. Wĩre Ngai ndahoya energy yakwa to be used for the right reason. Wengine unajifunga siku 3 ukiombea adui yako. Siku 3 umeenda mlima, umeenda Heaven's Gate, ati umeenda kuombea? Yet Biblia inasema, I the Lord will fight your battles. I will deal with your enemies. Why are you using energy to go? Why don't you use the same energy? Uende utafute uso wa Mungu na yeye apigane vita zako, adili na maadui zako. Bwana Yesu asifiwe. Ati umejifunga upigane na shetani. Yet hata mbinguni Mungu hakudili na yeye. Alimrusha wapi? Mungu yeye mwenyewe. Yesu yeye mwenyewe alipigana na shetani. Alimwambia aje? It is written. It is written. Lakini wewe siku 3 umeenda mlima kufanya nini? Ati wathi kuhura ngoma. Ngoma. Aremire matu-inĩ, we nĩwe ũkũhotana nake. Biblia inasema tumkaribie Bwana naye shetani atafanya nini? Atatuondokea. It is a principle. Karibia Bwana naye shetani akuondokee. And when you become close to God, when you come close to God, he has a way of dealing with Satan. Please don't use your energy to fight Satan. Mama unawahura ngoma ukamukora gwaku bado aikarĩte. Because hatuna nguvu na mamlaka. The only thing we've been given is calling upon God in the name of Jesus Christ. Twĩrĩirwo ũndũ wothe tũkahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩrĩkũ? So you just need to carry the power in the name of Jesus Christ. Having that authority in the name of Jesus Christ. And you go kwa mlima uambie Bwana, ningetaka kukukaribia sana. Ningependa kukupenda zaidi. Ningependa kukuhudumia zaidi. The rest, God will do it. So use energy for the right reason. Bwana Yesu asifiwe. Ambia Bwana, do not labor in vain. Kuna watu wanafungua biashara mahali hawajauliza Mungu. Unasukumana nayo. Unasukumana nayo. You use your money, your energy, unapump energy yako but to the wrong business. Ambia Bwana hekima hata ya kufanya biashara. For you to do the right things, using the right energy for the right things. Bwana Yesu asifiwe. Amen. And lastly, hiyo ni number. And lastly, number 5 is wisdom to know the boundaries. To know what to do, to what extent. Bwana Yesu asifiwe. Ni atia tũngĩka? What boundaries do I need to create? Kuna mambo unahitaji kufanya to a certain boundary. Usipoweza, achana nayo. Hekima ya kujua ninaweza pigana vita za kwangu to this extent, kutoka hapo ninaachia nani? Bwana Yesu asifiwe. To know unaweza beba stress to this level. Usipitishe hiyo level, kwa sababu ukipitisha utapata depression, utapata stress, utajiua. The boundaries. Mungu nipe hekima ya kujua vita za kwangu nitafikisha hapa. Beyond this, niĩ ndikwĩyũraga na maũndũ. If what you can do, do. What you can't do, leave it. Bwana Yesu asifiwe. Kũrĩ angĩ mena stress ya kũgĩa ngari. And maybe Mungu anataka kwanza ujenge nigetha wone gwa gũpaki. It's good to ask God, may I pray to a certain level? Kama sio mapenzi ya Mungu, Nisisumbuke tena. Mwathani agocwo. Maybe shamba yako iko Thika na wewe umeng'ang'ana Karagita. Hakuna kitu mbaya kama kung'ang'ana. Let me say, there's a time nilikuwa nataka kujenga and I felt I need to build. Na nikasikia niko na pesa mzuri. And I went to Thika, place inaitwa Goigwa. Na nikajijaza kabisa nataka Goigwa. But deep inside I knew hiyo hakuna mahali Mungu tunapelekana. Na hakuna kitu mbaya kama kujisukuma na Mungu umsukume akupatie kitu ambacho sio chako. For sure God gave me that land. But kujenga ilikuwa shida. Na hakuna kitu mbaya kama Mungu God already has ordained hautakaa Thika, utakaa Karagita. He made sure I was so stressed. Hiyo shamba ilinipea pressure, niliuza nikaenda mahali Mungu anataka niwe. And you can imagine the loss. Kuna hasara. Bwana Yesu asifiwe. So sometimes kũrĩ mĩhaka wagĩrĩirwo kũmenya. Haha nĩho njagĩrĩirwo gũkinyia maũndũ. Beyond this, I leave it to God. And no wonder Paul was writing to the church in Philippi, akawaambia do not be anxious, because anxiety huwa inajiongezea wakati unajua umejipush beyond the boundary ambayo Mungu hahitaji uwe. Mahali ambapo hautakiwi kuwa, umejisukuma, stress imeanza. Bwana Yesu asifiwe. Ona gwaku waremwo nĩ ũndũ, menya harĩa njagĩrĩirwo gũkinya na kũu kũngĩ ũngĩka atĩa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu the more you push beyond the boundaries, the more you create anxiety, the more you become depressed. So may God help us as we continue. Tuendelee kujua kwamba let us have wisdom for timings. Know the right time to do things. Number 2, the right relationships. Number 3, mwario. Mwathani agocwo. Tutikanarũgame tutuĩke irimũ kana twĩrume na kanua gaitũ. Number 4, using the right for the right reason. Tusiwe tunatumia energy yetu for wrong reasons. And number 5, And the moment we have wisdom, the right wisdom, kufanya mambo hayo yote. Naye Solomon akaambiwa na Mungu, because you have wisdom, I will give you riches. Kwa sababu ukiwa na hekima, you can manage utajiri. Amwe matũire marĩ athĩni, because ũkĩheo ũtonga, ndũrĩ na ũgĩ wa gwĩka atĩa? Wa kũmanage. Wa kũmanage. No wonder unapata watu, jana nilikuwa ninaomba team Arsenal, TP, Team PSG mkono juu. Team Arsenal mkono juu. Mũrathire mũkĩũmaga. Amen. Bwana Yesu asifiwe. So wisdom. Na kuna watu walikuwa wamebet na Arsenal, they knew Arsenal lazima ichukue. Amen. No marainũkire magĩkaga atĩa? But you find in those bettings kuna mtu amepata milioni yake. But because they are not wise, hawana hekima, unapata hiyo pesa yote imefanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Let me tell you one of the things huwa ninaomba Mungu, na it's a prayer for all of you. Na arĩ korwo Ngai atũhe ũtonga na ũũgĩ. Because ũngĩheo ũtonga mbere ũtarĩ na ũũgĩ, ma ndũgakũra na ũtonga ũcio. It will be yote itakuwa bure. It's better you have wisdom, because wisdom even inaelekeza watu mahali utajiri iko. Wisdom inaweza kusaidia kumanage your household. So it's better I be wise, because even wise people attract wealth ya watu wengine. And no wonder you find people who have companies they cannot manage, but they employ wise people to manage their own companies. Bwana Yesu asifiwe. Na arĩ korwo Ngai atũgaithia ũũgĩ. And the best thing about it is Mungu anasema wasio na hekima waombe. Tell your neighbor you can pray. Na anaweza kupea. Amen. Tusimame tuombe. Chukua dakika moja ya kuambia Bwana akupe hekima. Pengine kuna opportunities ambazo uli lose because you didn't have wisdom.